Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nguvu ya maneno yako na nguvu ya mawazo yako. Ingawa pengine hatutapata ushindi kwa siku moja, bora tunajua kule tunakoelekea na tunaweza kushirikiana na Mungu ili tuzidi kuimarika siku baada ya siku. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kile kilicho moyoni mwako hujitokeza kinywani mwako. Tunaweza kujifunza mengi kuhusu watu kwa kuwasikiliza kuliko kupitia njia nyingine yoyote. Na pia tunaweza kujifunza mengi kujihusu sisi wenyewe kwa kujisikiliza. Yakobo 3 inatufunza kwamba ikiwa tutaweza kudhibiti ulimi wetu, basi tutakuwa watu waliokomaa kikamilifu, na hivyo basi tutaweza kudhibiti viungo vingine vyote vya miili yetu. Wow. Yesu nisaidie. Ezekieli 37. Sasa hatupaswi tu kuacha kusema mambo yasiyo sahihi, bali pia tunapaswa kusema mambo yaliyo sahihi. Na njia bora zaidi ya kuacha kusema mambo yasiyo sahihi ni kujitahidi kabisa na kusema mambo yaliyo sahihi, kiasi kwamba kutakuwa na nafasi ya kusema mambo yasiyo sahihi. Unaona, nafikiri tunapaswa kushikilia mtazamo mzuri zaidi ili tusiwe tukizungumza tu kila wakati kuhusu mambo ambayo hatupaswi kufanya, na badala yake tuzungumze kuhusu mambo tunapaswa kufanya. Tunashinda uovu kwa wema. Haya, acha niwazungumzie kidogo kuhusu mambo ambayo tunapaswa kuzungumzia. Turudishie Mungu shukrani zaidi. Tushukuru kwa ajili ya vitu vingi zaidi. Tuamke asubuhi na tuone angalau vitu vitano vinavyoweza kutufanya tuseme, Mungu nashukuru kwa ajili ya familia yangu. Nashukuru kwa kuwa nina kitanda cha kulalia na silali huko nje barabarani. Nashukuru, mimi humshukuru Mungu kila wakati kwa ajili ya maji safi, kwa sababu nimewahi kwenda maeneo ambapo watu wanakunywa maji ambayo huwezi kuamini mwanadamu anaweza kutia mwilini mwake. Nashukuru sana kwa ajili ya maji. Na je, vipasha joto na mashine za hewa baridi? Hivyo ni vitu vizuri vya kutufanya tushukuru, sio? Amen. Nashukuru kwa kuwa na mavazi ya kila aina na naweza kuchagua ninayotaka. Si lazima uwe na akili sana ili uweze kuona vitu vitano vinavyoweza kukufanya ushukuru. Na pengine siku itakayofuata tutaweza kuona vitu vingine vitano, na hata tutaweza kutengeneza orodha ya vitu hivyo. Tumpige adui vita, tushinde yale yasiyo mazuri kwa kuzingatia yale yaliyo mazuri. Tupinge uovu kwa wema. Tusimwache shetani ashinde. Tusimwache atumie vinywa vyetu kama mahali pa kutupa takataka. Amen. Woo! Ezekieli 37 mistari 10 ya kwanza imetosha kutoa mahubiri kikamilifu. Unaweza kutoa unabii kwa siku zako za usoni. Unataka nini ifanyike katika siku za usoni? Basi anza kutamka mambo haya ambayo hayajatendeka kana kwamba yametendeka. Sina madeni. Hilo ni jambo nzuri kusema. Sijali hata kama una madeni chungu nzima, anza kusema sina madeni. Wacha kusema siwezi kupata kazi na useme nina kazi. Nikienda kutafuta kazi nitapata kibali. Usiseme tena kwamba siwezi kupata kazi, siwezi kupata kazi, siwezi kupata kazi, siwezi kupata kazi, siwezi kupata kazi. Wacha kuzungumza kuhusu magonjwa kana kwamba unayamiliki wewe binafsi. Unajua hii saratani yangu na hili shinikizo langu la damu na hiki kisukari changu. Huenda kweli ugonjwa huo unaathiri mwili wako, lakini hupaswi kuumiliki na kuufanya rafiki yako. Amen. Angalau unaweza kusema kisukari hiki kinachoniathiri kinaondoka kwa sababu si mpango wa Mungu kwangu. Maneno yako huathiri mwili wako. Mwili wetu una uwezo wa kujiponya. Una nguvu ya uponyaji ndani yake. Na fikira na maneno yetu huathiri mwili wako. Amen. Miaka michache iliyopita niliandika kijitabu kinachoitwa Nguvu ya Siri Iliyo Katika Kutamka Neno la Mungu kwa Sauti. Na kile ninapozungumza kuhusu kitabu hicho, watu wengi hupiga vifijo kwa sababu watu wengi wanacho. Ni chombo kizuri ajabu.
Nimeandika vifungu katika vikundi ambavyo unaweza kutamka wewe binafsi, ili unapohisi umelemewa unaweza kutoa hii. Na kwa mfano, ikiwa unajihisi mdhaifu na una hofu, unaweza kufungua sura inayozingatia ujasiri na uanze kutembea ukitamka, nina nguvu na nina ujasiri, siogopi wala sina hofu, kwani Bwana Mungu wangu ndiye anayetembea nami, hata niacha wala hata nipungukia. Nimesema mimi nina nguvu, ni mkakamavu na nina ujasiri mkubwa, siogopi wala sitafadhaika, kwani Bwana Mungu wangu yu nami kila niendako. Nimesema nina nguvu na ujasiri, sitaogopa. Badala ya kusema naogopa sana. Oh, naogopa sana. Yaani naogopa sana mpaka natetemeka. Naogopa sana, naogopa sana. Oh, Mungu nisaidie tafadhali, Mungu nisaidie tafadhali, nisaidie tafadhali. Kweli Mungu anataka kutusaidia, lakini ni sharti tuweze kukubaliana na yeye. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja bila kukubaliana? Hatuwezi kwenda kinyume na Mungu kila wakati na bado tutarajie kwamba atatupigania. Nilikuwa kanisani kwa miaka mingi sana kabla sijasikia funzo kama hili. Ni kitu cha thamani kubwa kujifunza kuhusu nguvu ya maneno yako na nguvu ya mawazo yako. Ingawa pengine hatutapata ushindi kwa siku moja, bora tunajua kule tunakoelekea na tunaweza kushirikiana na Mungu ili tuzidi kuimarika siku baada ya siku. Amen. Ni wangapi kati yenu ambao mmekuwa mkipitia hali ngumu mmegundua sahihi kwamba kwa kiasi fulani hali hizo zinasababishwa na kutoweza kwenu kudhibiti mawazo yenu? Mmekuwa mkisema mambo mengi yanayoathiri vibaya. Basi usiku wa leo mko mahali mnapofaa kuwa, sio? Ezekieli 37:1, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mifupa mingi mikavu na iliyokufa. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Na Mungu akampa mpango. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Sasa sikilizeni hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu iliyokufa, kaeni hapo na mwache niwatolee unabii wa neno la Mungu kwenu. Mtanyanyuka na muishi tena. Mtakuwa na nyama kwenye mifupa yenu tena. Angalia akaunti yako iliyotupu na useme utajaa tena kwa kiasi kikubwa, na nitakuwa na pesa za kutosheleza mahitaji yangu na nyingi zaidi za kutoa kwa wengine. Sasa hayo hayatatendeka kwa sababu umeyatamka. Ni sharti pia ufuate kanuni zile nyingine za neno la Mungu. Lakini hili hapa tatizo, unaweza kufuata kanuni hizo nyingine huku ukizungumza kinyume na kile kinachosemwa na neno, na kwa hivyo hutamiliki kile Mungu anataka umiliki. Hebu tuseme unatoa fungu la 10 na unatoa kwa wengine, lakini bado una kile ninachoita maneno ya umaskini. Sitawahi kumiliki chochote. Unanijua, mimi hushika mkia kila wakati. Haya, pesa zangu hizo zapotea. Shetani huiba pesa zangu. Kila ninapopata pesa kidogo, kitu kinaharibika ndani ya nyumba hii na kinachukua pesa zangu. Kila wakati watu tunasema nimechoshwa kabisa na jambo hili, kisha tunashindwa kwa nini tumechoka kila wakati. Oh, mungetaka niseme zaidi kuhusu hiyo, sijui. Unajua, utaacha kusema kila kitu kinakuumiza kichwa. Ikiwa kweli utaumwa na kichwa sawa sawa. Yale tunayonena hutuathiri. Ndio, nimedai jambo fulani kwa miaka 40. Haya, sasa ndio hili hapa limetendeka. Eti kunanyesha mvua ya paka na mbwa, hilo ni tamko la upuzi kiasi gani? Usiwaangalie watoto wako na useme hawatakuwa watu wa maana. Huo ni unabii mbaya sana kwa mzazi kutamka juu ya mtoto wake. Na mtu akinena unabii huo juu yako, vunja nguvu ya unabii huo kwa kutamka neno la Mungu juu ya maisha yako.
Babangu aliniambia sitakuwa mtu wa maana. Na katika miaka 15 ya mwisho ya maisha yake ilimbidi anitegemee mimi kwa mahitaji yake. Na nilifurahia sana kumsaidia. Nilifurahia kuwa na neema ya kuweza kumsamehe na kuweza kumpenda na kumshughulikia. Lakini unaweza kuwashinda wale wanaokulaani kwa kuamini neno la Mungu. Katika Yeremia mlango wa kwanza, Mungu alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na Yeremia akasema, oh, hapana, siwezi. Mimi ni mtoto, sifai. Na Mungu akamwambia, usiseme hufai. Yaani, Mungu alikuwa anamtolea unabii wa siku zake za usoni, naye Yeremia alikuwa anaua unabii huo kwa maneno yake mwenyewe. Ningekuwa nyinyi, ningechukua muda kidogo kila siku, na ukiwa peke yako nyumbani au hata ndani ya gari lako ukielekea kazini, bado mimi hufanya hivyo kila siku. Kila siku ya maisha yangu mimi husema kila kitu ninachoguza na mikono yangu kitafanikiwa na kitafaulu. Mimi ni kichwa wala si mkia, niko juu wala si chini. Natoa kwa mataifa mengi wala siombi. Na huduma yetu hutoa msaada wa kifedha kwa mataifa 150 kote duniani, na hatuna deni kabisa, hatulazimiki kukopa pesa. Usiniambie neno la Mungu halifanyi kazi kwa sababu najua linafanya kazi. Sasa pamoja na kutamka maneno hayo, tumetumia kanuni nzuri za hekima, lakini maneno yetu yana umuhimu mkubwa. Leo nilisema hakuna kitu chochote kiovu kinaweza kuishi mwilini mwangu. Magonjwa na maradhi hayawezi kuishi ndani yangu kwa sababu nimejaa nuru na nimejazwa na nguvu ya Mungu. Nilitamka hayo kwa sauti ya chini nikiwa naendesha gari langu nikija hapa. Tumia muda wako wa kutafakari kwa kutamka maneno yenye maana. Usiketi tu juu ya kigoda mahali fulani ukiwa na wasiwasi. Hisia. Afadhali ningekuwa na muda zaidi wa kuzingatia maneno, lakini hisia. Hisia. Dave alisema alikuwa anaendesha gari akija nyumbani kutoka kazini na alifikiri, sijui atakuwa na hisia gani usiku huu. Oh Bwana, ikiwa uko hapa na mke wako basi jitayarishe kwa vita mkielekea nyumbani. Sawa, sasa sikilizeni, wacha niwaambie kitu. Ni jambo la kufadhaisha sana kuishi na mtu ambaye mara yuko sawa, mara yuko sawa, mtu asiye na utulivu. Kitu ambacho nimekipenda sana zaidi ya vingine vyote kwa mume wangu ni utulivu wake. Na mimi nilihitaji sana kuona mfano kama wake maishani mwangu kwa sababu sikuona utulivu wowote nilipokuwa nakuwa. Niliishi katika nyumba ya vurugu. Na kwa kweli naamini kwamba njia moja nzuri zaidi tunaweza kuonyesha watu imani yetu kwa Mungu ni kujifunza kusalia watulivu katika hali zote. Tujifunze kusalia watulivu siku za upinde wa mvua na hata siku za tohara. Sasa najua mnasema eti nini? Sawa, Mungu aliweka agano na Nuhu na akalipiga msasa kwa upinde wa mvua. Hoye! Aliweka agano na Ibrahimu na akalipiga msasa kwa tohara. Ai! Basi haijalishi kama siku yako ni ya hoye au ni ya ai, siku ya upinde wa mvua au siku ya tohara. Jamani, mnaniangalia kana kwamba nina kichaa.
Siamini umesema hivyo hapa ndani.
Jamani, usinilenge. Mungu ndiye alisema hivyo kwanza, iko katika neno lake. Wangapi kati yenu mnaelewa? Nasema ukitafakari jambo hilo, hakuna haki hapo. Kama ningekuwa Ibrahimu ningesema, Mungu ni nini?
Na mimi nataka upinde wa mvua kama ule uliompa Nuhu. Si hata wewe ungesema hivyo? Hakuna haki hapo. Mbona unanilenga? Mungu hataki tuelewe mambo yote, anataka tumwamini. Tumwamini tu. Mungu na kuamini. Paulo alisema nimejifunza kutosheka. Haijalishi kama nimeshiba au naona njaa. Naamini Mungu kwamba chochote kinachokuja mbele yangu wakati huu hatimaye kitaleta manufaa maishani mwangu. Unajua, hupaswi kuzingatia tu maisha yako ya siku moja, ni sharti uzingatie maisha yako yote. Kwa sababu sisi sote huwa na siku za upinde wa mvua. Ingawa huwa tunakuwa na siku za uchungu, tunakuwa pia na siku za upinde wa mvua. Na tukizingatia kila kitu kwa ukamilifu, basi siku hizo ngumu hazionekani kuwa ngumu. Unakumbuka siku ile mtoto wako wa kwanza alipozaliwa na jinsi ulivyofurahi? Pengine hiyo itakufanya usahau zile siku ambazo hufurahii sana kwamba ulipata watoto hao. Sawa, nataka niwaambie kitu, nataka msikilize hii. Hatuwezi kujizuia kuwa na hisia mbalimbali, lakini tunaweza kujifunza kutokubali hisia hizo zitudhibiti. Na niliandika katika maandishi yangu hapa kwamba hiki ndicho kitu kizuri zaidi ninachoweza kuwapa. Siwezi kukupa mpango unaokuambia kwamba utakuwa na hisia unazotaka kuwa nazo kila wakati. Na kama ningejaribu kufanya hivyo basi nitakuwa nadanganya. Hisia hujitokeza na zikapotea. Zinajitokeza kwa kishindo, kisha zinadidimia. Zinajitokeza wakati hautaki zijitokeze. Unaweza kushikwa na hasira bila wewe kujua. Kitu usichotarajia kinatendeka. Lakini Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Si dhambi kuwa na hisia za hasira, ni dhambi kuacha hasira hiyo ikudhibiti. Je, siwezi kujizuia kuwa na hisia nilizo nazo. Sawa, nitakuelewa. Bora hutii hisia hizo moto kupitia fikira zako mwenyewe na maneno yako. Na wakati mwingine hatuwezi kudhibiti hisia zitakazotuzonga. Unajua, wakati mwingine unaweza kwenda kulala usiku ukiwa na mipango mingi ya kesho na unahisi una azma kubwa ya kuitekeleza. Kisha unaamka asubuhi na unajipata huna hata nguvu ya kutoka kitandani. Hukupanga mambo yawe hivyo, hukutaka hayo. Lakini hupaswi kuishi na hali kama hiyo. Moja ya kitu muhimu sana ambacho nimejifunza, sasa nawazungumzia kuhusu mambo niliyojifunza ambayo ni muhimu zaidi maishani mwangu, ni kujifunza kwamba naweza kuwa na mawazo ninayotaka. Si lazima nifikirie na nitafakari kuhusu chochote kinachoingia kichwani mwangu. Hilo lilikuwa kitu muhimu sana kwangu. Na niliandika kitabu Vita vya Akilini, na hata baada ya miaka 17 hicho ndicho kitabu changu kilichouza zaidi. Na niliandika kitabu hicho nilipokuwa najifunza mambo haya yote, na yalikuwa mapya kabisa akilini mwangu, na nilikuwa na ufunuo wa kina. Ikiwa bado hujasoma kitabu hicho, unapaswa kukinunua na ukisome. Vita vya Akilini. Kujifunza nguvu ya maneno yangu, kuelewa kwamba nilipowaambia watu mambo fulani nilikuwa na uwezo wa kuwavunja moyo au kuwajenga. Kwamba kupitia kinywa changu naweza kumsaidia mtu awe na siku nzuri au naweza kumfanya awe na siku mbaya. Nguvu iliyoje ambayo Mungu ameweka katika vinywa vyetu. Tunaweza kuathiri fikira za watoto wetu kujihusu wao wenyewe wanapokuwa wakubwa kupitia mambo tunayowaambia wakati bado wao ni wadogo. Na lilikuwa jambo la kufurahisha sana kwangu kujifunza kwamba ingawa nilikuwa nimeambiwa mambo mengi yaliyoniathiri vibaya na yaliyonijeruhi na kuniumiza, nilikuwa na uwezo wa kuchukua neno la Mungu na kulitamka kupitia kinywa changu, na neno hilo liliweza kuniponya na kuniletea marejesho kutokana na mambo hayo yote mabaya niliyoambiwa. Neno la Mungu kutoka katika kinywa chako lina nguvu kushinda jambo lolote ambalo umewahi kuambiwa. Mmenisikia? Neno la Mungu kutoka kinywani chako lina nguvu. Biblia inasema yeye aliye na neno langu na aseme neno langu, Kwa uaminifu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Isaya 55. Neno la Mungu halirudi bure. Neno hili ninalohubiri usiku huu linasababisha mambo mengi ya ajabu katika roho za watu ndani ya ukumbi huu. Na kuna mambo ya ajabu yanatendeka kwa wale wanaotutazama kwenye runinga. Mnafanya na kuna mambo yanayotendeka ndani ya roho zetu. Uponyaji unatekelezwa, imani ya watu inaimarishwa, watu wanapata matumaini, wanapata kuwa na nguvu. Na yote haya ni kwa sababu neno la Mungu halirudi bure, linatimiza kile unacholituma litekeleze. Kwa sababu najua nguvu ya neno la Mungu. Ndio maana mimi na Dave tumejitolea kutekeleza huduma hii mpaka tutakapopumua kwa mara ya mwisho. Sijali hata ikibidi siku moja nitolewe nyumbani nikiwa kitandani na kuwe na tangazo kwamba Nyanya Maya anakuja mjini. Sijui hii itaonekana vipi nitakapofikisha miaka 95, lakini mpendwa, ikiwa nitaweza kutembea nitakuwa hapa. Na tunahitaji kujitolea kwa kazi fulani. Nimejitolea kwa neno la Mungu na kuwaletea watu neno la Mungu kwa sababu najua manufaa linaloweza kuleta maishani mwako ikiwa utalitamka kwa kinywa chako. Kisha la tatu, ilikuwa muhimu sana kwangu kujifunza kwamba ingawa sikuweza kudhibiti kila hisia niliyokuwa nayo, sikulazimika kutii hisia zangu na kuzipigia magoti. Hebu tuache kuabudu hisia zetu na tuanze kumwabudu Mungu. Mnanielewa? Unaweza kuwa na hisia fulani kwa kiasi kikubwa, lakini si lazima utekeleze kile unachohisi. Una mamlaka ya kupinga hisia hiyo na ufanye kile kilicho sahihi. Mnanisikia? Hupaswi kutawaliwa na hisia zako. Unaweza kwenda kinyume na hisia zako. Unaweza kusafisha nyumba yako hata kama uhisi kufanya hivyo. Unaweza kufyeka nyasi na kusafisha bustani yako hata kama uhisi kufanya hivyo. Unaweza kuwavumilia watu ambao ndani yako ungependa kuwapiga ngumi. Si lazima ununue kila kitu unachotaka kununua. Si lazima ule kila kitu unachotamani kula. Pengine unasema sasa umeanza kuniingilia, afadhali tufanye kitu kingine. Hasira, kufanya vitu bila kutafakari, kujionea huruma. Nasikitika sana, acha kujisikitikia. Nahisi nimeshindwa kabisa. Nina ufunuo kwako, hujakwisha ikiwa bado hujakufa. Amen. Moja ya sababu kuu kwa nini tunaona vigumu sana kudhibiti fikira zetu, kudhibiti maneno yetu na hasa kudhibiti hisia zetu ni kwamba huwa tunachoka sana, hatupumziki vya kutosha, hatulali vya kutosha, hakuna usawa maishani mwetu, tunafanya kazi kupita kiasi na hatupumziki, tunajitwika majukumu mengi kupita kiasi, tunaingia katika maisha ya watu wengine tukijaribu kutatua matatizo yao ili hali wenyewe hawataki kuyatatua. Sikilizeni sasa, naongea na mtu hapa. Kisha matokeo ni hisia zetu zinaathiriwa. Ni jambo la kushangaza sana kwangu kwamba suluhu ya matatizo yetu mengi ni usawa.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711 855 855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.